Anaitwa Novatus Dismas Miroshi, ni kijana wa Kitanzania, mchezaji wa kimataifa mwenye umri wa miaka 20, kiraka anayeweza kucheza namba mbalimbali ikiwemo beki zote za kati, pembeni na katikati, kama kiungo mkabaji ambaye kwa sasa anakipiga timu ya taifa ya Tanzania na katika klabu ya Zulte Waregem ya nchini Ubelgiji. Na kijana huyu kwa mara ya kwanza kuonekana kipaji chake kwenye soka alionekana akiwa klabu ya hapa Tanzania Biashara United ya Mara msimu wa mwaka 2019 2020. Baadaye miamba hiyo ikateketea pasipo wengi kuamini kuwa watafikia hapo walipo sasa kutokana na kiwango bora ambacho waliweza kukionyesha takriban misimu miwili mfululizo, lakini walishuka ghafla msimu uliopita 2021 2022 na kujikuta wakiwa ligi daraja la kwanza. Hayo yote yalitokea lakini hayakuweza kuizima ndoto ya kijana huyu wa Kitanzania, mchezaji wa kimataifa, ambapo kipaji chake kiliweza kuonekana mapema sana na kuweza kutimkia klabu ya Beitar Tel Aviv ya Israel na kucheza msimu wa 2021 na 2022 ambapo kiwango kilikuwa kikubwa sana na kufanikiwa kufunga bao moja huku akisaidia timu yake kushika nafasi ya nne katika ligi daraja la kwanza msimu huo. Hapa ndipo alipoonekana na kusajiliwa na klabu ya ligi kuu ya Zulte Waregem ya Ubelgiji mwaka 2022 na kukipiga na timu hiyo msimu wa 2022 hadi 2023 huku akiwa kwenye kiwango bora sana, na alifanikiwa kucheza mechi 30 akiwa hajafunga bao hata moja, akifanikiwa kutoa pasi mbili za magoli na kadi za njano 10 na kuwa muhimili mkubwa sana katika upande wa kujilinda, akitumika nafasi zote za mabeki hasa upande wa kushoto na kiungo mkabaji katika mechi tofauti tofauti. Lakini kwa bahati mbaya klabu yake haikuweza kusalia kwenye ligi kuu msimu huu kutokana na kuwa na pointi chache na kushuka daraja, lakini hili wala halikuweza kuzima kipaji chake na ndoto zake. Hivyo ameweza kuonekana na vilabu mbalimbali vya soka barani Ulaya ikiwemo klabu kubwa sana nchini Uingereza. Hii si nyingine bali ni klabu ya Southampton ambayo imevutiwa sana na kiwango kikubwa sana cha kijana huyo, namna anavyokaba vizuri na kuanzisha mashambulizi. Hivyo Southampton wako katika mpango mkubwa sana wa kuhitaji huduma ya kijana wa Kitanzania, ikiwa ni moja ya mikakati yao ya kuimarisha kikosi chao cha msimu ujao wa kupambana bana kurudi ligi kuu nchini Uingereza. Na ikikumbukwa kuwa msimu huu ulioisha 2022 2023 wameshuka daraja wakiburuza mkia nafasi ya mwisho na kwenda katika ligi ya Champions. Hivyo basi kijana huyu akipata nafasi katika klabu hiyo basi itamsaidia kuonekana zaidi na huenda akapata nafasi ya kucheza vilabu vikubwa zaidi duniani. Licha ya Southampton kuhitaji huduma yake, klabu ya Middlesbrough inayoshiriki ligi ya Champions nchini Uingereza pia imevutiwa sana na kiwango cha Novatus Dismas Miroshi, hivyo kutengeneza mvutano baina ya Southampton katika kuhitaji huduma ya kijana huyu wa Kitanzania. Basi kila la heri kwa kijana wetu katika safari yake ya mpira wa miguu. Mtazamo wako ni upi kuhusiana na safari hii ya Novatus Dismas Miroshi? Achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi za michezo, burudani, basi usiache kutufuatilia kwa ukaribu zaidi Marjo Media. Usahau kulike na kushare.